BMG, PamojaDaima.
La kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumefika leo katika mkoa wetu wa Mwanza leo tarehe 13 mwezi wa 8 2019 ndio siku ambayo tunaanzisha zoezi rasmi la uboreshaji na uandikishaji, uboreshaji wa daftari la wapiga kura na uandikishaji wa wapiga kura, kwa maana kwamba wale ambao tayari walishaandikishwa na kama wamehama. Kwa mfano mimi uchaguzi uliopita nilipiga kura katika mtaa wa Pwani, kata ya Miembeni, mtaa wa Pwani, manispaa ya Bukoba. Kwa hiyo nimekuja leo kubadilisha taarifa zangu kwamba mwaka huu nategemea Mungu akijalia nitapiga kura hapa Kiseke PPF na kituo kama kilichosemwa polisi eneo la wazi ambako ndio ninakoishi. Kwa hiyo na wengine wana taarifa mbalimbali. Utakuta mwingine amehama, alikuwa eneo lingine kahamia hapa au hii kwenye maeneo mengi. Lakini vile vile sheria ndio inavyotaka kwamba daftari la wapiga kura liboreshwe baada ya uchaguzi mmoja na kabla ya uchaguzi mwingine. Na hili ni serikali na kupitia tume ya uchaguzi inatekeleza takwa la kisheria. Kwa hiyo wananchi wote wa mkoa wa Mwanza ni wape shime, ni wahamasishe wajitokeze kujiandikisha kupiga kura, kwa sababu kujiandikisha kupata vitambulisho vya mpiga kura, kwa maana kwamba hii ndio haki yao ya msingi ya kuruhusiwa kupiga kura kwenye chaguzi zinazokuja, haswa 2020 uchaguzi mkuu. Na kama mnavyojua, suala la kuchagua viongozi au kuchaguliwa ni haki ya kimsingi ambayo inasaidia kwenye mchakato wa maendeleo ya nchi. Na leo tarehe 13 mpaka tarehe 19 tutafanya katika wilaya zetu sita. Kama mnavyojua tuna wilaya saba, tutafanya kwenye wilaya sita tu za Ukerewe, Magu, Ilemela, Nyamagana, Sengerema, Misungwi. Na wilaya ya Kwimba tutafanya kuanzia tarehe 26 mpaka tarehe 1. Hii ni kutokana na miundombinu tu, si kwa sababu nyingine yoyote, kwamba maeneo haya ni makubwa, mnajua tuna visiwa vingi, tuna maeneo ambayo ufikaji wake yanafikika lakini ni mbali. Kwa hiyo manpower inayotumika ni kubwa na vifaa vinavyohitajika ni vingi. Kwa hiyo si kwa sababu nyingine yoyote ile, ni logistics tu, miundombinu, na ili kufanikisha zoezi hili kwa ufanisi wa hali ya juu zaidi. Kwa hiyo niombe wananchi wajitokeze ili kupata haki yao ya msingi ya kuboresha taarifa zao na kupata kadi na kuwa wapiga kura. Na lingine kubwa nisisitize kwamba wale ambao kufikia mwaka kesho mwezi wa 10 tunaotegemea kuwa ni tarehe za uchaguzi wakati huo, ambao watakuwa wamefikisha miaka 18 nao wanaruhusiwa kujiandikisha. Sio wale waliofikisha miaka 18 leo hii tu, lakini akija hapa watamuelekeza, watapiga hesabu kwamba kama mwaka kesho atakuwa amefikisha miaka 18 basi anaruhusiwa kupata kitambulisho cha mpiga kura. Na nimewapa rai kwamba asubuhi sasa wengi wamejitoa kuchelewa kazini ili ajiandikishe aboreshe, lakini tunategemea jioni watu watakuwa wengi zaidi. Kwa hiyo nimewapa rai kwamba wajipange. Jioni watu wengi watawahi kutoka makazini ili waje kuboresha taarifa zao kupata kujiandikisha. Lakini tunategemea Jumamosi na Jumapili kundi litakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo nafikiri watakuwa wamepata uzoefu na watakuwa wamejipanga.
Kipindi kile wamekuja kwetu kuandikisha kuhusu cheti cha kupigia kura, mimi kwa kweli majina yangu alikosea. Baadaye andike Cecilia akaandika SS2. Nafasi itabidi nije nifanye marekebisho kwa sababu mimi kitambulisho changu cha kupiga kura kilikosea majina. Lazima nije nipange foleni ni wanisaishe waniandike upya tena.
Na jambo la msingi zaidi ni kuendelea kuboresha katika vituo vyetu, katika wasimamizi wa vituo waweze kuboresha vituo hivi viendelee kuongezeka na mashine zisisumbue, wawe katika hali nzuri ili wananchi wengi waweze kupata hii huduma ya msingi zaidi.
Nimekuja kuboresha kitambulisho changu kilichopotea. Na washauri wananchi wengine waje na wenyewe waweze kuboresha wapate kitambulisho cha mpiga kura.
BMG, PamojaDaima.